Kutoka Kwale tuelekee moja kwa moja hadi kwenye maeneo ya Wanandi kule ambapo kundi moja la wazee wa jamii ya Kalenjin kutoka kaunti ya Uasin Gishu limewashauri wazazi kutokubali wanawao kupashwa tohara katika shamba linalofahamika kama Emo Farm lenye hekari 570 katika kijiji cha Sergeit ambalo wanasema limelaaniwa.
Naam, tumpe nafasi John Wanyama tueleze kinachoendelea.
Wazee hao wenye hasira ambao ni wanachama wa kampuni ya ushirika wa Emo Investment Limited wamesema walilaani shamba hilo lenye utata na haitakuwa busara kwa wazazi kuruhusu wanao kupashwa tohara kwenye shamba hilo mwezi Disemba. Zaidi ya vijana 200 wamepangiwa kupashwa tohara hapa.
Bila tumelaani shamba, sisi ndio tumeona mara mingi mahali imelaaniwa ni laana kutairisha watoto, ni laana sababu hiyo watoto inatairisha ni yetu, ni ya mandugu yetu. Hatutaki mahali iko laana itairishie watoto yetu.
Hakuna, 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 huwezi kubali, huwezi, maana yeye anasumbua sisi kabisa.
Hakuna, hatutakubali, Hakuna kitu yoyote itaendelea kwa hiyo shamba mpaka siku ile tutamalizana na hawa.
Wazee hao waliandamana katika eneo la Sergoit, walionya kwamba kufanya zoezi hilo kabla ya kutakasa shamba hilo huenda wavulana hao ambao hawana hatia wakapatwa na shida maishani mwao.
Leta watoto ya watu mahali mbaya ambaye imefanyiwa amini ya Kalenjin hawezi kuwa mzuri. Kwa hivyo tunataka kataza yeye kutairishia watoto,
Na hatutaki watoto wa watu walete watoto yao hapa. Tunaonya hawa, tunaambia hawa wapeleke watoto yao kwa makanisa yao, wapangie yao mzuri.
Kundi hilo ni la wazee wanaodai kulaghaiwa na wasimamizi wa kampuni hiyo baada ya kukusanya pesa kutoka kwao.
Tuko na minister ambaye ni waziri wa mashamba, Farida Karoney. Tunataka pia aingilie shamba hili, aone ni nini ambayo inaendelea kwa hii shamba.
Hatujakuwa na chochote kutoka kwa hiyo shamba, na hiyo shamba inakoteswa.
Aidha, waliwalaumu viongozi wa jamii ya Kalenjin kutozungumzia utata huo licha yao kuwalilia kwa zaidi ya miaka 15 ambazo wanadai kunyanyaswa. Waliitaka idara ya DCI kuweka wazi ripoti ya uchunguzi ulioanzishwa mwaka mmoja uliopita kuhusu shamba hilo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.